Tunaanzia Eden. Kwanza, binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Adamu na Hawa. Japo kibibilia, kimaandiko matakatifu, kuna uumbaji wa kwanza na uumbaji wa pili.
Wa pili, okay.
Ukiingia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwenye aya 27 utaona uumbaji wa kwanza, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke.
Ndio.
Lakini ukiingia ile sura ya pili utaona kwamba Mungu akamuumba Adamu kwanza.
Okay.
Adamu. Kwa hiyo sasa vyote sasa nasema kwamba Mungu alimuumba Adamu na Hawa wakawepo katika Eden.
Okay. Kwa hiyo ndo binadamu wa kwanza Adam na Eva.
Ndio.
Mtazamaji, baadaye baada ya sehemu ya kwanza ambayo ni tusemezane. Kwa hiyo mimi na baba tunasemezana, lakini pia tunavyosemezana tunasemezana na wewe pia. Utapata nafasi ya kusemezana nasi kwa njia ya simu ama ujumbe wa maandishi kupitia nambari 0733 805353, 0733 805353. Tunamtazama Adamu na Eva.
Tatu yetu.
Kulikuwa na mkasa pale Edeni.
Ndio.
Baada ya Eva kuwa ameumbwa, tukichukua hiyo sura ya pili uliyoisema, kukawa na mkasa pale Edeni.
Ndio. Ndio.
Pengine tuanze na huo mkasa afu baadaye tuje kwa watoto.
Na hata kabla gao tujaanza nao mkasa, lakini tutambue kwamba kuna watu wanaamini kwamba binadamu wa kwanza alikuwa nyani, sokwe.
Okay, okay.
Lakini vile vile kuna watu ambao wanaamini kwamba binadamu wa kwanza kuwa Adamu. Na wala hata huyo Hawa hakuwa mke wa kwanza wa Adamu, wanasema ni mke wa pili. Lakini ukweli ni tunarudi pale pale tu, maandiko matakatifu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amemvuvia mwanadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu, akaweka hayo maandiko kwamba kumbe mwanadamu wa kwanza utambue kabisa hata mtazamaji kwamba ni Adamu na Hawa, ni uhalisia mwanadamu wa kwanza,
Na kama nakumbuka kule kwenye kitabu cha Mwanzo, tatu likaa kabisa kikao na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa hiyo ambayo wanaamini watu wengine wamepata wapi?
Ndio hiyo sasa. Kwa maana kwamba unajua kuna mwingine ana fikira zake, ana ajenda zake, unasema falsafa yake, kumradi tu aonekanike kwamba anakataa, lakini kimsingi Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Ndio.
Hao ndio binadamu wa kwanza katika maisha yetu. Na ndio maana ukiangalia sana utaona kwamba Mungu alivyomuumba huyu ni tofauti. Ingine tu alifanya nuru ifanyike. Maana ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya kwanza aya ya kwanza utasikia Mungu akaumba mbingu na nchi.
Ndio.
Alafu ile neno akaumba utaliona kwa Adamu.
Okay.
Akaumba. Kwa maana yake nini? Mungu amempa thamani kubwa huyu mwanadamu, alafu akamweka sehemu salama.
Ndio.
Sasa ndio maana tunamwangalia Adamu sasa. Hiyo kisa hapa ni nini? Kisa ambacho Adamu alichokifanya, amepewa maelekezo tu kwenye bustani, kula matunda yote ya miti, lakini huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse, usiguse.
Ndio.
Lakini anakuja mwerevu nyoka, ambaye kwa mwerevu kuliko wanyama wote, viumbe vyote mle katika bustani.
Ndio.
Anamkuta mama, anamwambia Hawa, eti
Kwa hiyo kule ya kuwa Adamu sasa kwenye mkasa,
ndio kwenye mkasa ni Hawa.
nyoka naye ina maana alitumia maarifa yake, akaona nikipitia kwa Adamu itakuwa ngumu, ngoja nipitie huku.
Unajua wanaume kidogo nganga kidogo kidogo unafikiria, ila akaona ngoja nipitie huku.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ndio maana lakini ameuliza swali zuri tu, eti mmeambiwa mle matunda ya miti yote katika bustani hii? Ile swali hilo. Mama anajichanganya. Ndiyo tumeambiwa tule yote isipokuwa, lakini tusile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa hilo swali nyoka kuliuliza, yeye akasema tu eti mmeambiwa mle matunda ya miti yote?
Ndio.
Mama atakiwa aseme ndio au hapana, lakini kajikanganya, anaanza kumpa siri za ndani hizo. Sasa unapotoa siri za ndani gau, mtu anakutandika.
Kamuuzia silaha.
Ehe, na ndio maana sasa nyoka akamwambia, amewaambia hivyo, ile mti wa ujuzi wa mema na mabaya mkila mtafanana naye. Sasa gau niwaambie, nani ambaye hataki kufanana na Mungu?
Kwa hiyo Eva akaona tule tunda tufanane na Mungu.
Hapa hapa tufanane na Mungu. Sasa maana yake ni nini?
Unaacha kusikiliza maongozi ya Mungu, unamsikiliza kiumbe aliumbwa na Mungu, nyoka. Manake ni kiburi. Unakataa ujumbe wa Mungu, unakataa amri, yaani ile maongozi ya Mungu aliyokupa, unasema kuweka pembeni, nyoka nikusikilize. Kwa kumtii nyoka kuliko kumtii Mungu. Ndio pale sasa disaster inatokea hapo.
Nini baada ya Eva na nyoka sasa kumaliza mazungumzo yao, nini kilitokea?
Baada ya Eva na baba naye akarudi kwenye misafara yake. Wanasema alikuwa misafara yake. Ndio baba kwa misafara yake anarudi, anakuta mama chakula kimeandaliwa, utauliza kwa kimepikwa wapi? Na hiyo naambia hata kina baba wengi. Wakina wengi akirudi nyumbani kwao haulizi chakula kimetoka wapi. Yeye anakula tu mezani.
Kimetoka wapi? Ndio.
Sasa na yeye Adamu kafika pale, anapewa tunda.
Okay.
Lakini akuuliza hili tunda limetoka mti upi? Hey, sasa angalia sasa baada ya pale Mwenyezi Mungu anafanya nini? Kwamba walivyokula tu wakafunguliwa macho yao, wakajiona wako uchi, wakakata magome ya miti, wakaanza kujifunika funika sasa. Na baada hapo Mungu anaomba, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu baada ya kusema niko hapa, anasema huyu mwanamke ulionipa. Huyu mwanamke ulionipa ndio. Na mwanamke naye anauliza hivi, ni nyoka amenidanganya. Ndio adhabu inakuja pale sasa. Na angalia adhabu ya mwanamke aliyopewa ni kubwa, unajua. Kwanza atazaa kwa uchungu. Pili, atakuwa na tamaa kwa mwanaume. Tatu, akamwambia nini? Utatawaliwa na mwanaume. Na ndio maana namuonea huruma sana mama wa sasa hivi, mwanamke sasa hivi anataka kumtawala mwanaume. Ni ngumu. Ili ni maandiko matakatifu.
Kwa sababu Mungu ndo aliweka. Okay.
Unajua kuna usawa na kuna fursa sawa. Mwanaume na mwanamke hamwezi mkawa sawa, ila mnaweza mkatumia fursa wote sawa.
Fursa.
Ukachimba mtaro na mwanamke akachimba mtaro, ukawa mlinzi na mwanamke akawa mlinzi. Lakini huo usawa ambao unautafuta wakina mama siku hizi hauwezekani, kwa sababu umeandikwa utatawaliwa na mwanaume. Sasa ukitaka kumtawala mwanaume, maana yake ndoa haipo.
Okay.
Umeona
Na mwanaume naye adhabu yake
mwanaume sasa, kwa sababu ardhi aliyokuwa amepewa mwanaume ile ya Eden ilikuwa ni ardhi yenye rutuba nzuri kabisa, na walikuwa wamepewa ni wale matunda kila kitu. Kwa mwanaume akaambiwa ardhi nje ya hii ya Eden nitailaani, na nikilaani manake akalaani ardhi, alafu utalima na mazao, yani utalima manake kwa nguvu, kwa jasho, na mazao yake ndio utakula.
kwa jasho.
Na kweli tunakula kwa jasho.
Bila hivyo maisha hamna.
Bila hivyo maisha yaendi.
Kumbe basi kuna matokeo ya uasi wa pale Eden
Ndio.
inawezekana ina mahusiano pia na familia zetu za nyakati hizi.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia uasi ambao waliufanya Adamu na Hawa, pamoja na kupewa mapenzi yote, wakashindwa yani unajua ndugu mtangazaji, unaona, angalia jambo kwamba umeambiwa ule miti yote matunda miti yote ule matunda yake isipokuwa usile.
Moja.
Mkila, na Mungu aliwaambia mkila huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Umeacha miti 200 unaenda kula kamti kamoja. Sasa angalia sasa hivi uasi wa Adamu na Hawa unaendelea mpaka leo. Wangapi ambao tunasikiliza ujumbe?
Hapo ndo ninapopataka hapo mimi.
Wangapi ambao wanasikiliza?
Yaani kwamba hii familia hii ina uhusiano gani na familia zetu za nyakati hizi, kwamba ndo ninachokitaka.
Uhusiano wa kwanza, hii familia hii tatu ya leo imetuletea madhara hata sisi. Imetuletea madhara yapi? Tumerisi ule uasi, tuleta dhambi ya asili, tumerisi kiburi. Lakini pili, imetuletea kufa, tunakufa.
Kabla ya hapo manake kulikuwa hakuna kufa.
Yaani kwa unaishi vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, patamu.
Mbona palikuwa patamu hapo sasa.
Yani hata kama ikitokea uzeeni, kwa sababu hasa nikwambie sasa, umeongea kitu kizuri.
Alafu uzeeki.
Unajua Adamu aliishi miaka mingapi? Adamu aliishi miaka 930.
Karne.
Miaka 930 aliishi.
Karne tisa. Karne tisa manake milenia ilikuwa inakaribia milenia moja karibu.
Ndio, tunasema
Ilibaki miaka 70 tu.
miaka 930. Na mwanae Seti ambaye alimzaa baada ya kufukuzwa kwenye Eden, yeye mwanae aliishi miaka 912.
Sasa unaona watu walikuwa wanaishi miaka mingi, kwa maana kwamba unajua wakati mwingine ukiwa kwenye utakatifu kwanza utajisikiaje kufa? Kwa sababu alikuwa sehemu salama ambapo hata hajui kama hata yani akifa yani haoni mazingira tofauti, lakini tukasababisha tufe tukatengwa. Sasa familia maana tayari kila mmoja wetu ameshatupa madhara. Lakini ya pili kwamba katika familia uasi unaendelea. Familia ngapi hazifuati ujumbe wa Mungu?
Kama vile ambavyo pia walikiuka Edeni.
Tumepewa amri za Mungu 10 tu. Amri za Mungu 10 tu. Wayahudi walikuwa na amri za Mungu zaidi ya 600 na kitu. Ama walikuwa na amri za Torati zile, Torati sheria, walikuwa na 600 na kitu. Kwa mfano sisi sheria za nchi, kuna sheria katiba ya nchi, ukisoma ile kitabu lote zina vitu vingi mle na kuna sheria nyingine, lakini watu wanafanyaje?
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa Mungu ametupa 10 tu, tunazifuata. Maanake kiburi. Mungu usituongoze. Tunamsikiliza mwanadamu aliye kiumbe aliumbwa na Mungu, kama Adamu Hawa alivyomsikiliza nyoka aliumbwa na Mungu, na sisi tunamsikiliza kiumbe ambacho ameumbwa na Mungu badala ya kusikiliza Mungu anataka nini. Unaweza ukaamka asubuhi unataka kwenda kanisani, lakini mke wako akakwambia tu hamna kwenda kanisani. Hamna kwenda kanisani. Ukienda kanisani moto utakula hapa. Mtu analala. Kwa hiyo vitu ambavyo sasa vishakuja kwetu na uasi unaendelea, na ndio maana hata familia nyingi zinaharibika na kupata madhara kwa sababu hiyo. Tunaondolewa kwenye utukufu. Tunaondolewa kwenye utakatifu, tunaondolewa kwenye usalama. Ukiwa kwa Mungu unakuwa salama.
Au wakati mwingine tamaa, kama vile Eva alivyotamani ile, lakini tamaa tu unakuta ama baba au mama anatamani kitu ambacho pengine hata sio.
Tamaa, ndio hata sio tamaa hiyo, unaambiwa tamaa. Sasa maana yake ni kwamba unajua kuna tamaa njema na tamaa mbaya.
Ndio.
Sasa ukishamfukuza Mungu kwamba umsikilizi, unafanya nini? Nikuulize Gau sasa hivi. Wanafamilia wengi leo si Jumapili, lakini wengine wajienda kanisani leo.
Ndio.
Ila sasa hivi nenda mabaa kumejaa. Kumejaa.
Na leo kulikuwa na mpira.
Haya na mpira leo. Uwanja
Kwa maana yake kwamba wa visingizio nini, lakini wameenda. Ila kanisani hamna hata kusingizia kwamba naenda kanisani labda pale hivi kuna kitu fulani hivi, hamna.
mpira ndio. Hata hamna, yani hamna. Kwenye mpira kumejaa.
Lakini uko baa wataenda, naenda kuangalia mpira.
Na baa na kiingilio cha mpira ni shilingi 5,000 na kuendelea, atalipa.
Atalipa.
Lakini kwa Mungu aliyemuumba hamna. Kwa maana yake nini? Tuko lazi kutii amri za viumbe, amri za kibinadamu kuliko hata amri za Mungu.
Tuko radhi kutii amri za binadamu kuliko amri za Mungu. Mtazamaji mpendwa, unaendelea kutazama kipindi Tumaini 33, mintarafu maisha yetu. 33 inawakilisha umri alioishi Bwana wetu Yesu Kristo na tunauhusianisha na maisha yetu sisi. Lakini kwa nini Yesu alikuja ndicho ambacho pia tunakitafuta kiini, na ndo tumeanzia pale bustani ya Eden. Utashirikiana nasi katika arafa au simu nambari 0733 80 53 53. Utatuma ujumbe ama unaweza ukapiga muda utakapowadia. Wakati huu tuko katika ule wasaa wa tusemezane, na mimi na baba tunasemezana, lakini wakati wako mtazamaji ukifika pia tutasemezana nawe pia kwa namna nyingine ya ujumbe ama simu. Tumewaona wazazi, manake Adamu na Eva ndio wazazi na ni wazazi wetu wa kwanza, sio?
Nayo.
Baada ya mkasa na baada sasa ya kupewa adhabu, nini kimeendelea kutoka kwao? Ni watoto au kulikuwa na mambo mengine kabla ya watoto? Lakini natafuta sasa hiyo ya tatu, sasa watoto tunawapata wapi kutoka hapo?
Ya tatu, baada ya kuondoka kwenye ile Eden, manake unajua ni Eden ni eneo, ni sehemu salama, waliondoka na Mungu aliwasaidia sana, kwa sababu nilikwambia walijifunga magome ya miti, kujifunika funika na majani, lakini Mungu akawatengenezea, akatengeneza magome ya nini haya Akatengenezea ngozi.
Ndio, ndio. Ngozi hapa.
Akawapa, yani mjisitirini sasa mwende mkaishi huko mnakuwataka.
Okay.
Na kule sasa ndiko huko ambapo kwa sababu Mungu alishabariki toka Eden kwamba mzae mwijaze dunia, kwanza ile sura ya kwanza.
Mtazae muijaze dunia. Ndio.
Kwa maana yake nini? Tayari kwa baraka ishatoka. Kwa hiyo walipotoka pale wakaanza kuzaa.
Okay.
Na akazaliwa Kaini, akazaliwa na Habili au Abeli.
Ndio.
Ndio. Na watoto wawili wa kwanza.
Ndio.
Huyu mtoto wa tatu anaitwa Seti, amezaliwa baada ya kuuawa kwa Habili.
Kwa Abeli.
Kwa Habili. Sasa ni ndio hicho nasema, angalia, unaona uasi unapoendelea, msipofuata maongozo ya Mungu maana yake nini? Uasi unaenda kwa wazazi, kwa vizazi.
Ndio, lawama kwa kizazi.
Kaini ni mkulima, Abeli mchungaji.
Okay.
Wanamtolea Mungu sadaka. Kaini kaleta mazao ambayo hayaeleweki, kachagua chagua wenye huyu Abeli akachukua ndama, kondoo walionona wenye nyama, anatolea sadaka, ikapokelewa. Akamwambia nini? Angalia uasi ulivyokuwa mbaya. Kaini anamwambia nani ndugu yake Abeli, hem, twende kondeni, twende mara moja kondeni. Ndugu yako Gau anakwambia kaka yako, hem twende, hem twende, twende, twende baa tukanywe.
Na unamwamini, kwa hiyo unakubali.
Ndio, twende baa, hem twende tukakae sehemu fulani. Kwa mnaweka vinywaji vyenu mnakunywa, wewe unaenda chooni anaweka usumu ufe. Ndio hiyo alichofanya Kaini. Twende kondeni. Kondeni sehemu ambayo labda kama kipoli sio kipoli nini, hem twende huko tukakae. Akakubali, kafika kule kammaliza.
Okay.
Kammaliza. Na ndio maana neno la kwanza la Mungu anamwambia ndugu yako yuko wapi? Kaini, ndugu yako yuko wapi? Unaona anapomjibu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Jeuri.
Ujeuri, kiburi cha babake na mamake. Hataki kabisa kusikia mambo hayo, kwani mimi ni mlinzi? Lakini Mungu akamwambia nakupiga muhuri. Na ndio maana baada ya yeye kupigwa muhuri ule, maana yake sasa Kaini akaenda kuishi katika nchi moja inaitwa Nodi. Akakaa huko, akawa na sasa kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5 ile utaona vizuri zaidi, kuanzia sura 4 mpaka sura ya 5 utaona sasa kwamba Kaini anakaa hapo, anakutana na mwanamke, lakini mwanamke hatajwi ni nani na ametokea wapi. Ndio hapo hilo swali kuna moja
Kuna swali mtazamaji, popote ulipo, inawezekana ukawa ni wewe, pengine tunawajibu swali lako hili na baba ndo analielezea sasa. Kuna ambayo aliuliza katika kipindi chetu kilichopita kuhusiana na Kaini, alienda wapi baada ya kufukuzwa? Lakini na mwingine pia akauliza Kaini na Abeli walipata wapi mke? Sasa ndo tunaingia hapa. Lakini nilikuwa zamani wakati tunakuwa dini yani tumetoka mbali eh?
Imefanya nini Gabi? Umeona?
Ukipata ile misingi vizuri vizuri ujue. Mimi nashangaa leo mtu akiniambia kwamba anatoka kwenye Ukatoliki anaenda sehemu nyingine, napata shida kidogo, kwamba kama amezaliwa au kwenye hilo dhehebu jingine sina tatizo, lakini kwamba mimi leo natoka kwenye Ukatoliki naenda sehemu nyingine sielewi.
Ndio.
Unapotoa sadaka yako ujitolee kwa moyo wote, ni sadaka ya Abeli imekwisha pokelewa. Yaani ya zamani sana, hata mtunzi simjui, lakini wimbo mpaka leo naukumbuka nikiwa mtoto.
Unajua, unakumbuka? Sasa kabisa. Ndio ladha ya tungo za zamani.
Nakumbuka. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo tukua hata nyimbo zilikuwa zinaakisi, yani unakaa unajua sema nikiwa kama Abeli kumbe Mungu atanipenda. Nikiwa kama Abeli kumbe Mungu ananipenda. Wewe.
Unakuwa unajibidisha.
Kwa kumbe kuna kwenye mkasa wa bustanini Edeni kuna mazuri ambayo inawezekana tunaweza tukawa tunayapata pale, lakini pia kuna mabaya ambayo tunayapata na ambayo wapo ambao pia wanayachukua yale mabaya ndio wanaona ndio maisha.
Ndio. Unapata kabisa maisha. Maisha. Manake ni kwamba unajua kwa mfano sisi tunazaliwa na ile dhambi ya asili.
Ndio.
Na dhambi ya asili inaondolewa kwa njia ya ubatizo, hasa kwa sisi Wakristo wa Katoliki na makanisa Orthodox haya. Kwa njia ya ubatizo unaondolewa dhambi ya asili, kama ni mkubwa na dhambi ulizozitenda.
Ndio.
Sasa maana yake ni nini? Inapoondolewa ile, lakini tukumbuke kwamba sasa tunahitaji sisi kujibidisha.
Okay.
Na namna ya njia ya kujibidisha 33 ameshatupa.
Ndio.
Ndiyo, katika miaka yake mitatu, ile tatu yake ya mitatu ameshatupa.
Ndio.
Ndugu Gau, nikwambie masakramenti yale saba, hata kama ukayapata, ukapata sakramenti ya ukawa na ubatizo, ekaristi, kitubio, sawa, hizi tatu, sio kwamba sakramenti nyingine hazina, tatu hizi ni wokovu tosha,
Kuzishika vizuri, kuhakikisha kwamba unatubu, yaani maanake unajipatanisha na Mungu, lakini pia na jirani.
yaani wokovu tosha na Mungu na ndio na jirani na jirani. Na ndio maana nilimpenda sana Mtakatifu Ambrose.
Ehe.
Ambrose kipindi anaongea alisema kwamba njia mojawapo ya wokovu kwa mwanadamu ni njia mbili tu.
Ndio.
Ili mwanadamu apate wokovu ni njia mbili. Ya kwanza kwa njia ya maji, ya pili kwa njia ya machozi.
Okay.
Kwa njia ya maji akasema njia ya maji maana yake ubatizo. Kwa kubatiza unapata wokovu, na kwa njia ya machozi maana kwa njia ya toba. Ndiyo. Kwa hiyo ndio maana katika hiyo tunayapata yote hayo na tunayaona katika maisha yetu sasa hivi anatokea vurugu mechi. Unapata mtoto huyu mwema, huyu mtoto kichomi. Ndugu wa ndugu anachukiana, watoto wa tumboni wanachukiana. Hivyo ni vurugu. Lakini yote ni kwa nini? Tunasahau kanisa la kwanza ambalo ni familia. Baba na mama wasipokaa katika miguu ya Mungu wameisha. Adamu na Hawa walifanya kosa hilo hilo, kutokutii maneno ya Mungu, wakaondoka, familia ikasambaratika. Abeli kafa, Kaini anaenda kuishi. Sasa hilo swali la huyu ndugu mtangazaji anasema Kaini alipata wapi mke? Sasa kuna mawili, kwa sababu mke wake atajwe, lakini kipindi kile unajua ilikuwa ile amri ya Musa ya kutokuoa ndugu ilikuwa haijatoka. Kwa kuna uwezekano mkubwa Kaini alioa kati ya ndugu zake, kwa sababu Adamu hakuwa na watoto watatu tu.
Aha.
Hakuwa na watoto watatu tu. Ukisoma ile sura ya 27 na kuendelea, hakuwa na watoto watatu tu. Adamu hakuwa na watoto wa kike na wa kiume walikuwepo. Lakini hawa wanatajwa kwa sababu ni sehemu ya wokovu wetu.
Kwenye kwa ajili ya ile mafundisho yale ya husika,
Mafundisho kwetu sisi, hawa ndo wanatufundisha kitu, hawa wengine ndio maana wanaotajwa hawa, sio kwamba ile dunia kwamba walikuwa ni hao tu, hapana. Hakuwa na watoto wengine Adamu wengi tu, miaka 930 kuishi gao.
lazima kutakuwa na familia kubwa.
Kwa maana yake walioana ndugu, kwa sababu asili ya baba ni mmoja, kwa ni Adamu, mama ni mmoja, ndio walianza uzao, nendeni mkaijaze dunia. Sasa ilikuwa bado pale
Ndio maana kumbe mnatufundisha mababa kwamba kama yote yangeandikwa isingetosha, tusingekuwa na ndoita nini library ambayo ingetosha
isingetosha. La, yani kabisa, yani dunia nzima isingetosha, sio yote haya Yesu yale yangeandikwa tu, yani vitabu isingetosha, lakini haya machache yameandikwa kwa ajili ya wokovu wa roho zetu.
ya Yesu peke yake.
Tunaposoma tunaona. Sasa watu wengi tunaishia pale, sasa kama ni Adamu na Hawa, hawa walipata wapi wake? Walipata wapi hawa? Sasa tunafikiri kwamba ni wale tu. Hapana, ameandikwa huyo. Unapomtaja Gau katika TV Tumaini hayuko peke yake, lakini utamtaja huyo kwa sababu ndio lakini wapo wengi kwa wakati huo.
Ndio ambaye kwa wakati huo Tumaini 33.
Ndio.
Lakini sio kwamba wengine hawapo, ila tu kwa sababu mimi na baba tuko kwenye Tumaini 33 ndio maana.
Hawapo.
Mtazamaji mpendwa, basi tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutarejea tena, na tarajia kwamba pengine tutapata pia kujua kwamba tatizo letu sisi familia za nyakati hizi, maanake Adamu na Eva walipewa maelekezo nini cha kufanya, nini wasifanye. Na sisi pia inawezekana kwenye maagano ya ndoa pale kuna maelekezo yanatolewa na huwa tunaweka viapo, pengine kuna vitu vinakiukwa, ndio maana unakuta shida nyingine zinakuwepo.
Kabisa. Ndio. Mnaparangaika kabisa kabisa kabisa.
Yani Kanas. Naam, mtazamaji mpendwa, tumerejea kipindi Tumaini 33, Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini. Pana shaka bado unaendelea kutuma ujumbe kwa ajili ya ama maoni au kama una swali lolote lile kuhusiana na muktadha huu ambao tunaozungumza. Tungependa basi wewe mtazamaji Kile ambacho tunakizungumza wakati huu ndicho ambacho pia ulenge hapo kwa swali lako. Usiulize swali nje ya hiki ambacho tunakizungumza, kwa sababu hatua kwa hatua tutakuja. So sisi tunaongea kuhusu maisha ya Yesu kwa ujumla wake, na maisha ya Yesu maana yake yanajumuisha mpaka kile ambacho kilisababisha yeye aje ulimwenguni, ndicho ambacho ndo maana tuko na Baba Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL, kwa ajili ya kutusaidia kuwezesha basi kile ambacho inawezekana kwa namna moja au nyingine kinatutatanisha watu kielewe vizuri kwenye maandiko, tunaweza kukielewa. Kwenye bustani ya Eden pale kuna mahali uligusia kuhusu adhabu walizopewa, ingawa zile adhabu baba si maana ya takatifu.
Nini?
Hizo adhabu sio takatifu, kwa sababu hii adhabu ya kuzaa hii tunaiona kama ndo nzuri, ndo maana na sisi tupo.
Hapana, adhabu ni adhabu.
Adhabu ile ya kazi tunaiona nzuri, kwa sababu au ikoje?
Adhabu Maana adhabu ni kile ambacho hakikuwepo.
Okay.
Sasa
Kwa maana kabla ya hapo walikuwa washughuliki na hayo.
baada shughuliki nayo.
Okay.
Wala hata Adamu asingelima kwa asingetoka jasho, kapewa kila kitu.
Hawakuwa wanayawaza. Okay.
Unajua unapewa kila kitu, waite wanyama majina wanataka, Mungu akabariki, viumbe vyote kaita, Mungu anabariki. Kila kitu amepewa Adamu.
Maisha ilikuwa raha mustarehe.
La, sasa adhabu haiwezi kawa sasa utakatifu, japo kwa mtazamo wa pili sasa, kwa sababu ni maisha ambayo tunatafuta ya Yesu.
Ndio, ndio.
Kwa mtazamo wa pili maana yake nini? Mateso, mahangaiko yanaweza kawa ni sehemu ya utakatifu, lakini sasa mateso yasiwe kama adhabu.
Ni sehemu ya maisha.
Mtu akija kuungama kwangu nikampa malipizi kwamba kapalilie makaburi, hiyo sio adhabu.
Okay.
Hiyo sio adhabu.
Okay.
Maanake ni kwamba anaenda kulipizia tu ili apate utakatifu. Lakini sasa umefanya nani kwa makusudi, kwa nini? Kwa sababu dhambi ni kuvunja amri za Mungu kwa makusudi na za kanisa. Sasa umefanya kwa sasa unasema kwamba huu ni utakatifu. Sasa maana utawaambia watu wengi, jamani, fanyeni makosa mpate utakatifu. Lakini sasa inatutesa mpaka leo.
Kwa hiyo kufanya kazi, kuzaa ni mpango wa Mungu aliouweka kupitia Adamu.
Ndio. Ndio, baada ya kuasi.
Sasa hali ikoje leo katika familia zetu? Watu bado wanafuata utaratibu wa kazi kama ambavyo Adamu alipewa maelekezo, au utaratibu wa kuzaa kama ambavyo Eva alipewa maelekezo?
Maelekezo.
Ikoje hii?
Hali ya sasa hivi ndugu Gawi inasikitisha. Waliopewa wajibu wa kufanya kazi kwa jasho hawataki tena. Mimi nakumbuka zamani miaka ya 90 na kurudi nyuma, unaona mwanaume alikuwa akioa, akimkuta yule mwanamke ni mfanyakazi, alikuwa anamwambia aache kazi ya azae na kulea watoto wake na kufundisha.
Kwa sababu jukumu ni la baba.
La baba ni jukumu lake.
Okay.
Ndio maana wazee wa zamani wake zao wengi walikuta kwenye makazi wanawaachisha kazi.
Okay.
Sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi wanaume wanataka kuoa mwanamke ambaye anafanya kazi. Kwa yule aliyetakiwa afanye kazi kwa ajili ya familia hataki kufanya kazi. Ndio maana sasa wakina mama anachukua jukumu la kufanya kazi kwa niaba ya kina baba. Nani atawalea watoto?
Inawezekana ndio maana na wao wanajihisi kwamba wanaweza kuongoza familia.
Ndio, kwa sababu wajibu baba hautimizi. Sasa mama akianza kufanya kazi, maana yake nani atamlinda mtoto? Ndio maana sasa hivi kuna hii sera ya kulinda watoto. Mtoto kumlinda, nani atamlinda mtoto? Hiyo ilikuwa ni kazi ya mama kumlinda mtoto. Kwa sababu mama na ile upendo wake ule. Baba wewe hangaika, tafuta huku, ulete chakula kwa watoto, ulete chakula kwa mama, ulete chakula kwa familia. Lakini sasa hivi mama ndio anahangaika na vikoba, mama anahangaika na biashara, maanake mtoto anamwachia hausigeli. Kama hana hausigeli hela, anamwachia mtoto mdogo. Mimi nilikuwa napita kubariki nyumba kwa nyumba, nikakuta familia mtoto wa darasa la 3, ulikuwa mama hayupo, ameenda kazini, baba hayupo, unafanya nini? Napika. Kametoka shule kanapika.
I see.
Kanapika. Sio mbaya, lakini unaona mtoto mdogo anapika mwenyewe. Sasa likilipuka jiko, kwa maana yake ni kwamba baba amekataa wajibu, na mama naye sasa hivi hataki kuzaa. Wanatoa visingizio vingi sana. Visingizio vingi, vingine vya kimwili, lakini vingine vya kimaisha. Hataki kuzaa mama. Sasa mwisho wa siku nini? Matokeo yake ndio naona kina mama wengi wanaenda kuzaa nyama badala ya kuzaa kiumbe.
Maana yake nini Father?
Manyama ya fibroid.
Wanafanyia operation, wanakutolewa nyama yeye kwenye yeye. Kwa sababu nini? Hutaki kutimiza ule mpango wa Mungu. Nenda mkazaliane. Lengo la kufunga ndoa si tu kufurahishana, no. Lengo ni moja, mnapewa baraka na Mungu, sasa mkajaze dunia. Sasa dunia leo imejaa sasa hivi.
Dunia haijajaa.
Na watu hawataki tena.
Maana hata ukiangalia Tanzania hiyo watu wanasema sijui huku tumebanana, sijui ukipita huku unaona maeneo huku eh,
Mapoli tunakabwa huko. Maana tulikuwa kumejaa kote huko, hamna kukabwa, hakuna majambazi.
eh,
Lakini sasa mapoli unapita poli mpaka unaogopa.
mm,
Ile poli halina hata wanyama, lakini sasa ndio watu wanakaa huko. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia kuijaza ni ngumu, kwa sababu anasema Mungu mwenyewe anaitengeneza. Watu wanazaliwa, wengine wanakufa.
ndio.
Watu wanakufa, wengine wanazaliwa. Lakini
Kwa hiyo utaratibu wa namna gani yani tutaendelea kuishi mahali upo, Mwenyezi mwenyewe ana control.
ndio ana control
Yaani sisi tunaona kama vile umekaa unakaa kwenye kompyuta pale unavyofanya fanya hivi, kumbe Mwenyezi kompyuta alikuwa nazo tangu zamani mwenyewe anaita nini, anadiliki.
zamani, yani anaweza tu. Unaona sera, mimi nikiona sera ya TANAPA ya wanyama, ukienda mbugani ukimwona simba anamfukuza swala, uruhusiwi kumdisturb,
Eh, eh. Okay.
acha mle, kwa sababu simba asipokula swala, swala watakuwa wengi, itakuwa ni shida.
Ah, kumbe kuna utaratibu.
Kwa hiyo sasa Mungu ana balance hii nini, mnazaliana swala kwa wingi, simba apate chakula, chui apate chakula. Ndio ukuta kwenye mbuga hizi, juzi nilikuwa ni Baba Kaumba alinipa ofa ya kwenda wapi huko Bwana Nyerere, tukapita mbuga ya Useru, swala kibao. Lakini swala kwa sababu gani? Kuna wanyama ambao wanapata chakula.
Ndio.
Sasa ukimwona simba anamfukuza, huwezi ukamdisturb, utashtakiwa gau.
I see.
Kwa sasa na katika maisha yetu ukiona China kumejaa, lakini Tanzania kuna maeneo.
Ndio maana wanakimbilia huko.
Ndio maana zamani kwa nataka nikwambie sasa, mipaka haikuwepo zamani. Haikuwepo mipaka, na ndio maana hata Mungu alimwambia nimpige muhuri Kaini kwamba kokote utakapopita akiona muhuri hatakuua, na yeyote atakayekuua, yaani adhabu yake itakuwa mara 7 zaidi.
Mm.
Kwa maana kwamba hatukuwa na mipaka, hii mipaka imekuja kuwekwa tu. Kwa mfano kama sisi Afrika,
Watu ambao walikuja na ubinafsi wao tu au ni utawala, utaratibu, milki
sijui kama ni binafsi, lakini walikuja na utawala kwamba mimi na miliki yangu sasa, kwamba na hiki kieneo changu na kimiliki hiki.
eh,
Ndio maana unaona hata Tanzania kuna Wamasai kutoka Tanzania na Kenya, kuna nani Wakuria mpakani pale, wanaendana, kuna hawa nini huku, yani ni hivyo, tumechanganyikana.
mm,
Tumechanganyikana. Lakini sasa ndio maana nasema mtu asipotimiza wajibu wake sasa hivi hali ni mbaya mbaya mbaya.
mm.
Ndio maana vurugu ni nyingi sana katika familia. Ndio.
Nini ambacho tunaweza kufanya ili kurudi walau kujaribu kwenda na hicho ambacho Mwenyezi anataka? Kwa sababu kama katika maelekezo ya Mwenyezi makubwa haya mawili yalikuwepo, kazi na kuzaa.
Cha kufanya cha kwanza kabisa, Mathayo ile sura ya 6 ya 33 alikitamka vizuri.
Mm.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine ya mtapewa tafata.
Wa Mungu mtapewa kwa ziada.
Sawa, eh?
Mm.
Wanandoa, umetafuta ufalme wa Mungu, umefungishwa ndoa, mengine atafata, mtazaa watoto, mtakuwa na maisha. Umeona hicho cha kwanza.
Mm.
Lakini cha pili, Yesu mwenyewe alisema vizuri kabisa, furaha yangu ni kutimiza mapenzi ya yule aliyenituma. Maana nini? Furaha ya mwanadamu yote ambayo tunamzungumza ile hapa sasa, ile 33 yetu ya maisha ya Kristo. Maana tumeenda mbele huko, lakini nasema furaha yetu ni hiyo mapenzi.
Ndio,
Kwa maana kwamba ukitimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wewe mwanandoa, wewe ambaye huna ndoa lakini unaishi katika amri na mapenzi ya Mungu, hakika unafanikiwa.
ndio. Mm.
Sasa shida yetu ndugu Gau ni kwamba hatutaki kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatutaki hata kidogo, na hatutaki kutafuta hata mbingu. Tunaishi kana kwamba hatuko safarini.
Yaani kama tumejileta wenyewe, kumbe Mungu ndo alituleta. Na hivi kwenye katekisimu kule imekaa kweli akilini, nadhani na moyoni na rohoni.
Lakini na
Mungu alituumba ili tumjue, tumpende,
mjue, tumpende, Tumtumikie na mwisho mbinguni.
Turudi kwake. Sasa hilo la turudi kwake hilo mimi mwenyewe pia linanipaga tabu.
Sasa wakati kwa nini?
Tunarudije ndo?
Ndio hiyo sasa. Tunarudi kwa nini? Ndio hiyo sasa. Kwa njia ya Kristo ambaye alisema mimi ndio njia, kweli na uzima.
Ukweli na uzima. Kwa hiyo pale pale kumbe tumerudi Tumaini 33 kwamba yani katika yote yanarudi Yesu ndo.
Hiyo tushaonyeshwa njia. Ndio maana hata Tomaso alimwambia, mzee, sasa unatuambia mambo ya juu, sisi tunafikaje huko? Hatujui njia. Akamwambia mimi ndio njia, ukweli na uzima. Tutarudi. Ndio.
Baba, tuna wadau wanatufuatilia na nadokezwa hapa na wenzetu studio huko kwamba jumbe ni nyingi kweli kweli. Asanteni sana watazamaji kwa kufuatilia Tumaini TV, hususan kipindi hiki Tumaini 33. Kuna dada anaitwa Esther Mila kutoka Rorya kule mkoani Mara, anasema kipindi kizuri sana. Lakini pia katekista Maximilian Kazana anasema asante baba kwa mafundisho, jumbe lako hizi.
Amen. Shukrani.
Joseph kutoka parokia ya Kinda jimbo la Morogoro anasema, anaandika hapa, usitamani mke asiye mke wako. Je, nitafuteje mchumba bila kutamani? Na sheria ni zipi za ndoa? Hili lina mguso kwenye familia ya Adamu na Eva, tatu yetu ya leo
Tatu yetu ya leo hilo halina mguso.
halina mguso, tutalizungumza mbele ya safari.
Lakini tutakuja kulijibu mbeleni. Tuliweke. Tumuombe msamaha Joseph.
Na natumai hili Joseph talihifadhi, tutakuja kulitolea maelezo, baba ataeleza baadaye mbele ya safari kuhusiana na hayo ambayo tungetamani.
Na ni mshauri Joseph, lakini sasa huu ni mkinganyo. Huwa natoa kipindi cha ndoa yangu, lakini tuko katika media nyingine.
Okay.
Sasa anyway, utamwandikia tu kwamba aangalie yote ya media.
Okay. Usio na wasiwasi, Tumaini 33 ni jarife.
Wasiwasi ndio. Jerife.
Yani limetupwa huko baharini, yani linabeba samaki wa kila aina na wale yani wote unaojua wewe wanaoishi huko chini ya bahari ndio linabeba jarife hili Tumaini 33. Maana yake tuna kila kitu ambacho utatamani kukisikia, utakisikiliza hapa, utakitazama hapa na utajifunza kutoka hapa. Na bahati nzuri baba tuko naye na tunatamani basi ikiwezekana ubakia IPTL pale kwa muda mrefu zaidi ili
Sio kwa mapenzi yangu hapana.
sisi ndo tumezoea, sio wewe. Sisi tunatamani ubakia IPTL ili uendelee kuwa tunu kwa watazamaji wa Tumaini TV, hususan kipindi hiki.
Natamani hapana. Sasa na wewe unaingia kwenye
Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, baada ya tusemezane na baada ya jumbe hizo ambazo tumezigusa, nyingine kadri tulivyoeleza kwamba tutaendelea kuzijibu kadiri ya vipindi vyetu vitakavyoendelea. Kumbuka kipindi ni kila Jumapili, yani Dominika, saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Leo tuna lulu ya Tumaini 33. Na hii itakuwa kila kipindi tuna lulu, kuna lulu ya Tumaini 33. Na mtazamaji mpendwa, kwa namna ya pekee lulu ya Tumaini 33 leo imebeba dhana nzima ya mwezi Februari. Unajua mwezi Februari umepewa uzito kwa mwezi wa wapendanao, mwezi wa upendo.
Wapenda nao, yes, kabisa.
Kwa hiyo na sisi pia tukashirikishana, tukakubaliana kwamba lulu ya Tumaini 33 leo ni Padri Mtakatifu, Padri Valentine au Valentino.
Valentino. Ndio. Valentine Kiingereza. Valentino.
Nimeona watu wote wameshazoea kuitwa Valentine, Valentine.
Valentine.
Sasa tunajikuta tumeshazoea hivyo, kumbe kwenye Kiswahili ni Valentino.
Ndio.
Kwa hivi padri huyu ndio lulu ya Tumaini 33. Tutakuwa na lulu tofauti tofauti kadiri ya vipindi vyetu tofauti tofauti vitakavyokuwa vinaendelea, lakini lulu wetu wa kwanza ni Padre Valentino. Kwa tupate kusikia kile ambacho kinamhusu Padre Valentino, lulu ya Tumaini 33. Lulu ya Tumaini 33 leo ni Mtakatifu Valentino aliyekuwa padri mwenye asili ya mji wa Roma nchini Italia.
ambaye aliishi kwa kuishuhudia imani ya Kikristo kati ya mwaka 197 karne ya pili na mwaka 273 karne ya tatu. Kanisa linamtambua kuwa ni shahidi wa imani aliyemwaga damu yake kwa kuilinda, kuitetea na kuitangaza imani ya Kikristo. Lakini pia Mtakatifu Valentino anajulikana duniani kote kuwa ni mtakatifu wa wapendanao. Kwa hiyo utakatifu wake katika historia ya kanisa na umaarufu wake duniani kote ni mambo mawili yanayojikita katika jambo moja la msingi kwa maisha ya mtu wa dini yoyote na mahali popote. Jambo hilo ni imani. Valentino aliongoka katika ujana wake na kubatizwa mnamo mwaka 197 na baadaye akawa padri kwa kuishi imani ya Kikristo mpaka mwaka 273 alipouawa kwa ajili ya kuitetea imani. Imani hiyo ya Kikristo aliishi si tu kwa maneno bali pia kwa vitendo, kwani wakati ule kuwa Mkristo ilikuwa ni jambo gumu sana. Ugumu huo ulitokana na ukweli kwamba watawala wa Kirumi wa nyakati hizo walikuwa bado hawajaipokea imani ya Kikristo. Valentino aliishi imani ya Kikristo nyakati za Mfalme Klaudio, ambaye mara kadhaa alimtesa na kumfunga gerezani na baadaye aliuawa kwa amri ya Mfalme Aureliano. Utakatifu wake Mtakatifu Valentino anatambulika na wengi duniani pote kwa sababu ya upendo wake kwa watu. Tabia yake ya kupenda watu ilijikita katika imani yake kwa neno la Yesu, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nukuu kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 hadi ya 13. Mtakatifu Valentino alitumia muda wake mwingi kuwasaidia watu wa ndoa na vijana wa chumba kwa kuwafundisha juu ya upendo. Aliwafundisha kuwa upendo ni fadhila kuu ya Kikristo na kiutu. Kwa hiyo alisisitiza kuwa upendo ni kielelezo cha imani na utu. Aliwafundisha watu wa ndoa kuwa upendo wao hujionyesha katika mambo makuu mawili: uaminifu na umoja. Uaminifu wa viapo vya ndoa katika kupendana na kuheshimiana siku zote na kwa hali zote. Umoja katika kutambua kuwa ndoa ni kati ya mume mmoja na mke mmoja. Mtakatifu Valentino aliishi nyakati ambazo ndoa za mume mmoja na wake wengi zilikuwa ni kama jambo la kawaida. Wanawake walinyimwa upendo ndani ya ndoa zao na wakawa wanyonge mbele za waume zao. Yeye alikemea jambo hilo bila kujali mtu yeyote. Watawala pia walikuwa na tabia hiyo ya kukosa uaminifu kwa ndoa zao. Polepole watu wengi walianza kujirekebisha na upendo ukaanza kurudi ndani ya ndoa. Hata hivyo, Mfalme Klaudio alimchukia Valentino na kumfunga gerezani. Aliwafundisha wachumba kuwa upendo wa kweli wa wapendanao hujidhihirisha katika kufunga ndoa mbele ya Mungu Mwenyezi. Hivyo basi, aliwakemea bila woga vijana wengi waliokuwa wanaishi maisha ya unyumba. Vijana wengi waliongoka na kufunga ndoa takatifu. Jambo hilo pia lilimkera sana mfalme kuona kwamba watu wengi wanaingia katika dini ya Kikristo. Pia aliwatetea vijana waliokuwa jeshini ambao walikatazwa kwa sheria ya mfalme wasifunge ndoa. Sheria hiyo iliwanyima wanajeshi maisha ya ndoa kwa imani kuwa askari hodari hawatakiwi kuishi maisha ya ndoa. Mtakatifu Valentino alipigania haki ya askari hao na kuwataka watawala waibatilishe sheria hiyo potofu. Katika kuwasaidia watu wautambue utakatifu wa ndoa, Mtakatifu Valentino alifanikiwa kuwafungisha ndoa wachumba wawili, mmoja Mkristo na mwingine alikuwa mpagani, ambao wazazi wao walikuwa wanawawekea vikwazo. Mchumba wa kike ambaye ni Mkristo alikuwa mgonjwa na yule wa kiume ambaye ni mpagani alikuwa ni askari. Askari aliwaambia eti si vizuri aoe, kwani maisha yake yamo daima hatarini na hasa wakati wa vita, na hivyo atamwacha mkewe kuwa mjane. Na yule binti pia aliambiwa asiolewe eti kwa kuwa yeye ni mdhaifu na hivyo anaugua mara nyingi, itakuwa ni vigumu kwake kutimiza wajibu wake wa nyumbani.
Mtakatifu Valentino aliingilia kati na kuwafundisha wazazi wa vijana hao kuwa upendo hauna mipaka wala ubaguzi, na pia wale wachumba akawafundisha kuwa katika ndoa ni lazima kupendana katika taabu na raha, afya na magonjwa, na kuheshimiana daima. Mtakatifu Valentino alifaulu kumbatiza askari na kumfungisha ndoa kwa yule binti ambaye alikuwa mgonjwa taabani kitandani. Ushahidi wake, mnamo mwaka 269 Mfalme Aureliano alimkataza rasmi Valentino kuhubiri, kuwaongoa na kuwafungisha ndoa takatifu. Mtakatifu Valentino aliendelea kumshuhudia Kristo bila woga na akawa tayari kwa lolote ila tu upendo wa Kristo uhubiriwe, ambapo mwaka 270 mfalme alimhukumu Valentino adhabu ya kufungwa gerezani kwa miaka 3. Leo hii watu wengi duniani wanaikumbuka tarehe 14 Februari kuwa ni siku ya wapendanao. Je, wanatambua kwa nini Valentino alitoa uhai wake siku hiyo? Wanatakiwa kupendana kwa upendo wenye msingi katika imani kama alivyofundisha Mtakatifu Valentino. Siku ya Mtakatifu Valentino ni siku ya wapendanao katika misingi ya imani na utu. Lakini kwa bahati mbaya, watu wengi katika maisha yao leo wanapendana katika misingi ya tamaa za kimwili na kimapato. Leo hii kuna watu wengi wa ndoa ambao wana nyumba ndogo, lakini nao wanasema eti siku ya wapendanao ni sikukuu yao. Ni upendo gani huo wenye nyumba kubwa na ndogo? Je, Valentino hakufa kwa kupinga jambo hilo? Vijana wengi leo wanaishi uchumba sugu bila kufunga ndoa. Ni jambo la aibu. Na mbaya zaidi, watu wa jinsi moja wanashiriki ushoga na usagaji, wanaodai eti wanapendana na wana haki ya kufunga ndoa. Mtakatifu Valentino anatukumbusha tena kuwa upendo ni fadhila ya kimungu na siyo starehe za kimwili. Mtakatifu Valentino ni lulu ya Tumaini 33 aliyetuachia urithi mkubwa wa tunu ya imani. Anatufundisha kuwa fadhila ya upendo ni kielelezo cha imani. Mtu yeyote mwenye imani humpenda Mungu na huwapenda jirani zake. Kipimo cha imani na kipimo cha utu ni upendo. Dunia inahitaji sana upendo ili mambo mengine mazuri yawezekane. Mtakatifu Valentino alitambua kuwa watu wa familia wanapopendana, jamii yote inapendana na kuishi kwa amani. Mtakatifu Valentino anatufundisha kuwa upendo huanzia nyumbani, yaani miongoni mwa wanafamilia. Ndiyo maana aliwataka watu wa ndoa wapendane katika misingi ya imani na wafunge ndoa takatifu. Naam, mtazamaji mpendwa, huyo ndiye Mtakatifu Padre Valentino, padre aliyeishi Italia katika karne ya pili hadi ya tatu.
Italia.
Na muktadha mzima wa kumchagua yeye ni upendo, na kama mtazamaji atakuwa ametufuatilia vizuri kujua kwa maana ya Tumaini 33 maisha ya Yesu, yote kiini chake ni upendo, upendo wa Mungu kumtoa mwanaye kwa ajili yetu sisi.
Upendo.
Yaani Mungu anajifanya mtu kwa sababu ya upendo. Umeona pilika pilika za Edeni kule Adam, lakini bado Mungu hajatuacha, akaja tena akatutengenezea mazingira haya ambayo tunayazungumza. Tumemuona mtazamaji wetu Elias Robert kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Babati Manyara, jimbo kuu la Arusha bila shaka. Naye pia anapongeza baba kwa kipindi kizuri. Lakini James kutoka Mwanza anasema mtangazaji amesema, ananishtaki sijui baba, mtangazaji amesema wanandoa wafuate maelekezo. Sio kwamba tumeweka kwa jumla kwamba inawezekana wapo ambao baadhi ambao wanakiuka kwamba pengine maagano yale, viapo vyao vya ndoa na maelekezo ya kanisa kuhusu ndoa inakuwa hivyo, na tutaendelea kuyazungumza kwa uzuri katika vipindi vijavyo.
Kwa wengi hawapati maagano.
Josta kutoka Kagera, jimbo Katoliki la Bukoba, anasema kipindi nimekipenda. Haya, mwingine mdau wetu wa kuweka jina lakini anasema Nuhu baada ya kunywa na kula akawa uchi. Mtoto mmoja alicheka kwa Akapewa adhabu ya laana uzao wa watoto wake. Nalo hili la Nuhu pia tutakuja kwa sababu hiyo tatu yetu nyingine ambazo zimejipanga hivi zinakuja tatu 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 nyingi tu zipo huko kwenye maandiko.
Afrika tatu yetu.
Kwa hiyo sio na wasiwasi. Niseme tu hatuna la ziada. Labda baba, kama una neno la kumalizia kabla hatujahitimisha.
Ni mimi neno langu ni kwamba tujitahidi. Kristo Yesu amekuja kwetu na akatujalia nguvu ya kuweza basi kuokoa au kujitoa katika udhaifu kama wa Adamu na Hawa. Kwa tujitahidi basi tufate maongozi ya Mwenyezi Mungu.
Pamoja na Kaini.
Pamoja na Kaini ni watoto, ni tatu yetu hiyo.
Okay.
Lakini basi tujitahidi kufuata maongozi ya Mungu.
Ya Mungu.
Na hasa kwa ninyi wazazi ambao mnanitazama, baba na mama, mkisimama imara na kufuata jumbe za Mungu, hakika familia itasimama imara. Adamu na Hawa walipuuza, lakini basi mwisho wa siku ni nini? Familia ikaparanganyika. Kwa hiyo naombeni kwa Mungu ili basi muweze kudumu. Najua ni ngumu, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mtaweza. Kwa daima muombe kama ambavyo mmeweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio ujumbe wangu huo.
Na haya mtazamaji utayapata yote kwenye zile familia ambazo zilibarikiwa. Katika Tumaini 33 kuna tatu zinazokuja, familia ya Adamu na Eva, lakini kuna familia ambazo zilifuata vizuri. Baba atatuelezea hizo familia tunavyoendelea na vipindi vyetu vinavyokuja mbele huko. Usikate tamaa, hata kama sio mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu, sio mwezi wa nne, lakini kuna siku hicho kitu kitakuja tu. Na niseme basi, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tumaini 33 Jarife ya Tumaini linafikia tamati. Nilikuwa na Padri Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tutaendelea kuwa naye. Lakini washukuru wenzangu pia, Sister Leonora John Nganunga, mkuu wa idara ya television, lakini msimamizi wa kipindi hiki pia Samson Tiba akishirikiana na mpiga picha yetu nyuma ya kamera kwa Meki Makali, pamoja na Alois ambaye alikuwa anatusaidia huko MCR kuhakikisha kwamba kipindi kinakujia kwa uzuri kabisa. Mimi niseme asante kwako wewe mtazamaji, naendelea kuwa mdau wetu wa kudumu. Jina langu Gaudence Hyera. Tukutane tena mara nyingine wakati mwingine, lakini baba tufungie kwa sala.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Padre Valentino, watakatifu wote wa Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombe. Mtuombe. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wake ufike, na Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, fanye mioyo yetu ifanane na moyo wako.